Niwatambulishe kampeni ambayo nimeifikiria na nimeisubutu, nimeishi nayo kwa muda mrefu, inaitwa E Bwana Dada Asome. Kampeni hii, lengo kubwa la kampeni hii ni moja tu, ni wa kutafutia watoto wa kike pedi, kwa maana watoto wa kike, wanafunzi wengi wanapata changamoto kwa mashuleni. Basi kwa uwezo wa fikiri yangu mimi ni nimewaletea jambo hilo. Target yangu ni tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake, iweze kufika kilele, nikiwa na lengo la kuwa nimeweza kupata pedi isiyopungua 10,000. Na washukuru mpaka saizi ambao kila wanaosikia wanaweza kutoa. Namshukuru dada Noela ameweza kunipatia pedi 50. Namshukuru Abduli ndugu yangu ameweza kunipatia pedi 30. Namshukuru Ana Spliti ameweza kunipatia pedi 50. Na washukuru wengi, sio muongo nisipomshukuru. Kuna mtu yeye alipoisikia tu moja kwa moja akasema yeye yuko tayari kuwa balozi wa hili jambo mpaka atapofika mwisho. Anaitwa Vimane, yeye binafsi yake. Na washukuru watu wa media mkiwepo nyinyi toka siku kwanza, hakuna hata mmoja niliweza kumfuata nikamwambia na jambo langu hakuweza kulisupport. Hakuna aliyeweza kumwambia kwamba ana hiki akanikimbia. Yaani nashukuru vijana wengi wanaweza kulichukua, wamelifanya ile la kwao. Hili swala kama binadamu mwingine ninaweza kumgusa kama ninavyogusa binadamu mwingine. Mimi nimekaa nimefikiria, mimi ni baba na mtoto wa kike, na upendo wangu kwa watoto wa kike imefika sehemu nimeona ni changamoto ni kubwa, kwamba nani awasemee, nani aifikishe, ni kubwa sana. Wenzetu wamekutana na kina mama wamekutana na hiyo changamoto kila mwisho mwezi, lazima ni hali ya kimaumbile, lazima imkute na inatakiwa aweze kuipata.
Kwa majina yangu kamili naitwa Joseph Alois Mangela, lakini jina langu maarufu naitwa Nairobi. Ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, nafanya hip hop. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki kuhakikisha tunakamilisha kampeni yetu ya E Bwana Dada Asome. Hii ikiwa ni kampeni nzuri ambayo nimeona inafaa kabisa na mimi kuwepo miongoni mwa watu ambao watashiriki kwenye upande wa hamasa kama mhamasishaji, kwa sababu ni suala ambalo linaigusa jamii moja kwa moja, linawagusa dada zetu, linawagusa watoto zetu wa kike. Kwa hiyo nipende tu kuhamasisha watu wote kwamba inapotokea umeisikia popote ulipo, usiache kushiriki. Okay, tunashukuru Mungu kwenye zoezi hili kwa mpaka sasa tuna pedi zaidi ya 400 na tunapenda tu kutoa wito watu waendelee kutufikishia pedi zao, lakini zoezi hili litagusa zaidi watoto ambao wapo shule za sekondari,